Mapendekezo na maelekezo ambayo waheshimiwa wabunge wa Kamati ya Nishati na Madini wameona washauri kwenu nyie wataalamu na taasisi ambazo tumezitembelea leo. Kwanza, swala la gharama ambayo tunapata kutokana na ucheleweshaji wa ushushaji wa mafuta linatokana na kutokuwa na miundombinu ya kuhifadhia mafuta. Kwa hiyo meli zinakaa muda mrefu zikisubiri ushushwaji wa mafuta, na hivyo zile gharama za demurrage mwisho wa siku zinaenda kwa mtumiaji wa mwisho. Sasa kamati inashauri kwanza, TIPER iweze kuendelea kusafisha zaidi yale matenki ambayo hayatumiki ili tuweze kuongeza capacity ya uhifadhi wa mafuta. Lakini TIPER kwa sasa hivi wanahifadhi mafuta kwa bei ambayo inasababisha makampuni mengine madogo madogo yanashindwa kutumia facility zao, kwa sababu tumesikia kwamba kwa metric tani moja ni $7. TIPER iangalie uwezekano wa kupunguza gharama za uhifadhi wa mafuta. Lakini la pili, kuna eneo la nyumba za TPDC. Eneo hili ni kubwa, linaweza likatumika katika kujenga matenki mengine ili tuweze kuongeza capacity ya kuhifadhi mafuta, ili meli zinapokuja nchini zinashusha mafuta haraka na kuondoka, kuondoa kabisa ile gharama za kuweka meli. Nasikia siku hizi imefika dola 30,000 kwa siku. Lakini mapendekezo ya pili, tumezungumzia miundombinu kwamba iongezwe, lakini kuna hilo swala la ambalo nimelizungumza la bei ya kwa TIPER wajaribu kuangalia hiyo bei iweze kushuka ili makampuni mengi yaweze kutumia hizo facilities zenu. Leo hii mmetuonyesha mfumo wa SCADA, tumefurahi kuuona. Mfumo wa SCADA ni mzuri sana kwa nchi yetu. Ni mfumo ambao umewekwa kwa makusudi kabisa katika kudhibiti masuala mbalimbali ikiwemo upotevu wa mafuta. Lakini kamati inashauri kwamba huu mfumo wa SCADA uendelee kufanyiwa upgrading. Lakini la pili, katika SCADA, baada ya mkandarasi kumaliza muda wake wa uangalizi, basi 100% kabisa umiliki wa SCADA uwe chini ya kampuni au uwe chini ya serikali na taasisi ambayo inasimamia SCADA, kusudi yule mkandarasi asiwe na access tena, kwa sababu hiyo tena ni siri za mteja. Inapofikia miaka miwili imeisha na hizo upgrading zimeshafanyika, basi umiliki uwe 100% na yule mkandarasi asiwe na access ya kutumia ama kufungua mfumo huo. La nne, ndugu katibu mkuu, leo hii tumefika bandarini, tumeona flow meters, tumefurahi sana kwa sababu serikali imewekeza mabilioni ya fedha kujenga zile flow meter. Tumeambiwa ziko 19. Sasa ni ushauri wa kamati kwamba ule uwekezaji ni mkubwa na zile flow meters zinaangalia usalama wa nchi kwa maana ya kupima na kudhibiti ubora wa mafuta yanayopita pale na kuhakikisha kwamba kiasi ambacho cha mafuta kilichoagizwa kinafika kama kilivyoagizwa, na nchi inakuwa na akiba ya mafuta, lakini inakuwa na fedha kutokana na uwekezaji ule, na mafuta yanakuwa yanaingia bila wasiwasi. Lakini Sisi kamati hatukufurahishwa na security ilivyo. Kwa hiyo tunatoa ushauri kwamba zile flow meter zote zijengewe uzio kwa ajili ya usalama, high security fence. High security fence, kusudi flow meter zile na vyombo vinavyohusiana na zile flow meter ziwe salama. Pale anaweza kaingia mtu yoyote, hata kama vinasimamiwa na ofisi gani, lakini tunahitaji kuona high security fence kwenye zile flow meter ili ziwe salama, ikiwa sambamba na kamera za kisasa za CCTV. La tano, wafanyabiashara wetu wa mafuta inabidi tuwalinde. Inabidi tuhakikishe kwamba wanaofanya biashara ya mafuta wanakuwa salama, hata mikopo wanaokopa, na vile vile wanaweza hata kurudisha fedha zao kwenye mabenki. Na hivyo lazima biashara hii ya mafuta ambayo iko regulated tuhakikishe kwamba hakuna loopholes za kuweza kudump mafuta kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo tunaomba TBS iweze kuweka vinasaba kwa njia ya automatic.
Naomba tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wizara niahidi kwamba tutayafanyia kazi yale yanayohitaji kufanya kazi na wizara nyingine au taasisi ambazo ziko nje ya Wizara ya Nishati, tutayafuatilia pia na tutaleta taarifa kama ilivyoelekezwa.